Na rafiki zake na Waislamu wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu tunaochangia katika imani, ndugu zangu Waislamu, jua limezama. Kila mtu unakubali jua limezama, na muda jua lilikuwa limechomoka, lakini kwa sasa jua limezama. Kwa muda tu tumekiona kinazama kile kijua, kinaaga dunia, kinasema mimi naondoka, litakuja jua lingine ambalo sio la tariki ya leo. Linaweza kuwa ni tariki inafanana na hii ya leo, lakini sio mwezi huyu. Inawezekana kuwa kutakuwaga mwezi mwingine unafanana na huyu, lakini mwaka sio huyu, na huyu mwaka hautarudi. Zile siku na miezi yake na miaka yake na uhai wake vimeondoka, vinakwenda. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, siku mpya inapokuja inamwanadia binadamu, inamwambia yabna Adam, yabna Adama, yabna Adam, ana khalqun jadid wa ala amalika shahid fakhtal minni fa inni la aud. Ewe binadamu, ewe mtu, ewe binadamu, mimi leo nachomoka ni mpya, na kwa sababu mimi ni mpya, kwa yale utakayoyafanya wewe binadamu, yawe mazuri yawe mabaya, mimi nitakuwa temwe siku ya Kiyama kukusuta kuelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama siku fulani, tariki fulani, mwaka fulani, binadamu uliyafanza mabaya kwenye eneo fulani au fasi fulani, na hapo binadamu ni mkorofi sana, utakataa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mie mie. Hapa hapa tunabishanaga watu, mtu anaanza mie, na ulishafanya wewe ndio umeiba vitu vya watu, mie mie mie. Ile mie ikiwa mingi, watu wote wanasema, saa ingine wanamsemea ongo, saa ingine wanamsemea ongo huyu jamaa mie. Lakini Allah tabaraka wa taala ataonesha filamu, filme fwa CD inatoka ya kwako, ule ni nani? Ule iko mie. Haya, pa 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 pa, wewe ndio unakwenda kuiba, kuharibu, kuchokoza, kuzini, kunyanyua, ni wewe. Unasemaje? Hapana, bali nizulia, sio mie. Allah anasema yauma tashhadu, siku vitashuhudia vyenyewe. Mikono sasa itasema pap, ni mimi niliiba, ni mimi nilichukua. Macho yatasema ni mimi niliona. Mdomo utasema viungo vyako ndugu yangu vyote vitasema, vitapiga kelele vikikusuta. Na hapo Mwenyezi Mungu anakuchukulia hatua kali, kwa kuwa kataja katika Qur'ani anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimuna, msidhani kama Mungu ni pumbavu kwa yenye tuko tunafanya duniani. Anayaona na yanasajiliwa, na iko siku ya umatubla sarair, siku ambayo yote yatakuwa wazi na hatujui tutapita wapi, na mmoja kwa mwingine tunakusudiwa kupelekwa ndani ya naru jahannama, moto wa jahannama. Ni kulia Allah aweze kutukinga na moto kama huyo. Ndugu zangu Waislamu, siku imeondoka, siku imeaga, siku imesafiri, na ardhi haikulala bure wala haikulala na njaa. Leo ardhi haikulala na njaa, ardhi imekula baadhi ya watu, leo wamezikwa maskini, na sasa jua linazama, wameanza maisha mapya katika safari ndefu ya ndani ya kaburi, wamo ndani ya mashimo, na hivi uhai mpya unaanza na safari ndefu ya mamilioni na mamilioni ya miaka wanaianza. Iko siku saa hizi na wewe utakuwa umeanza safari yako. Wamezika leo mchana, na wewe unaanza hapo, safari inaanza. Maskini unawaza kweli, iko siku saa hizi na mimi nitakuwa nimeanza safari. Waislamu, innama tuaduna la waqi', innama tuaduna la sadiq.
Yenye tunaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayana shaka, ni ukweli, ni ukweli na yatatokea na hakuna ujanja. Ama hapa duniani tumekaa na ujinga mmoja, ujinga ambao tumekaa nao tunaelewa kama sisi ni sisi, au sisi labda ndio Mungu katupenda sana zaidi ya manabii. Ukiwa na kanguvu kako ukarukaruka barabarani ukakanyaga ardhi, unaona we ndo una akili maskini. Ukiwa na dolari zako mbili tatu umeweka mfuko, unaona watu wengine wote wajinga. Ukiambiwa Mungu alisema kwa kuwa sauti yako bado inatoka, we unabisha na unakataa kabisa, unasema ile tia ile kwanza tia pembeni, ile kwa tia pembeni, tia pembeni ile. Manake unavuruga, unajivuruga, unavuruga, unasahau kama Allah tabaraka wa taala iko siku atakuchukulia hatua kali, decision ambayo hautaibisha. Utanyanyuliwa na wale ambao wako chini ya kafu na nun, kun fayakun, almalaika ashida, wenye nguvu, wenye jeuri. Utageukwa na haujui unapelekwa wapi, unapelekwa korokoroni. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli hakuna kilio waregeza wacha Mungu, hakuna kilichowaregeza waliotangulia isipokuwa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wote wanaweza kuvaa kaptula wakawa barabarani, watu wanaweza kuchora miili yao, watu wanaweza na wenye, si wote tunaweza kukokota moshi wa bangi hapo. Kati yenu kuna wenyewe mlikuwa mnaweza, siku zimekwisha mliweza, lakini sasa si wote tuna vifua bwana, tunaweza. Si wote tuna masomo tunaweza, si wote tuna riziki yetu tunaweza, lakini kwa nini tuweze muujinga, tusiwezi katika hofu ni ya kumwogopa Allah? Wakina Umar ibn al-Khattab walikuwa watu akikanyaga ardhi wanaelewa malaika Umar kapita, lakini walilainika Waislamu, waliondoka duniani madhalili, walikosa cha thamani, mwisho wakavaa cha kushonwa, nguo ambayo inashonwa, wakaitizama dunia. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana. Mungu ana waja wake wenye akili wanaitizama dunia na wana upuuzi. Na mtizama mtu gisi iko anajipiga mkifua, unaiua mie, wewe unaiua mie, wewe unaiua mie. Jibu mimi naiua wewe, mimi iko nani? Mimi naona wewe iko kimende, mimi naona wewe uko kimende ya mtoilet, mie. Mimi naona wewe uko ile tunaita sie inyo mvunyo, waliniambia wa ndugu zangu, mimi naona wewe uko mvunyo, mie mnakamata. Sasa wewe si mvunyo, wewe ulitoka ndani ya manii ya baba yako, wewe ni mvunyo. Wasomi si mnaelewa? Sika kitu kanatoka kanamkia, sio hivyo jamani? Ha? Baba akisukuma manii panatoka bule mnabuita majina yao mwe wenyewe kitaalamu, eh? Si perme mle kuna bujamaa buna mikia. Si wewe leo nakataa, unaenda wapi? Kutumbo la mama ukakamatane na yai, mfanye amalia tu talqih, mkamatane, mumchokeshe mama, ndio wewe ulikuwa sawa. Unaniambia unajua mie ni nani? Wewe bwana, zaidi yako mbu. Juu mbu akiingia mpua, we roho inatoka. Mimi naiona wewe kitu ya bure. Acha ukanyaga ardhi na jeuri tena, tulia tena ndugu yangu, tulia. Dunia ishuhudie kama umetulizana. Haraka na kurukaruka, hatujui mauti yako tutatoa wapi. Sisi tunaambianaga hivi hivi. Niliwaambia safari moja tulizika imamu mwenzetu ametoka kwenye maasi, mauti ikatushinda namna tutazika. Tulizika Bilali mwenzetu amepasuliwa. Bilali kapasuliwa na jiwe, anajua kwenye alikuwa mwenyewe. Wewe tulizana. Kuna watu wamekaa hospitali pale wananguruma, lugha tena haitoki. Unamwangalia ukimsemesha huko unamchokesha, vie una huko hai unamchokesha, hana hamu ya kusema, yuko na hamu ya kutafuta sante, uzima, wala hana shida ya faranga, hana shida ya dolari, iko na shida ya uzima. Maskini ana shida ya uzima. Mungu kawatuliza pale tena kawanyamazisha, tulia hapa, tulia. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu, kama hatujatulia sisi tutaharibikiwa mbele. Na sasa unaambiwa mtu tulia, uwe mtu tulia kweli. Kama unalewa acha, kama una bibi hana ndoa acha, kama uko unaiba vya watu acha, kama wewe ndo una kifua kinapiga hapa acha. Yuko mtu alikuwa mrefu sana, Unju. Unju alikuwa mtu mrefu sana, gangi, kanyaga ardhi. Wako watu wa Musa, Katika kiswa wanaandika wakati wa Musa, wale watu ambao Musa alikwenda kuwalingania nyuma ya bahari. Alikuja akamwambia Mungu, inna lan nadkhula fiha, inna lan nadkhula fiha maadamu fiha. Mungu, sisi umetutuma, umenituma mimi Musa nende kule, lakini Mungu siendi. Musa si alimkatalia Mungu, siendi kule Mungu. Ni Musa nani alimkatalia? Wafasi wa Nabii Musa, ndio tunaita Musa. Maana Musa aliwatuma nendeni kwa ujumbe wa Mungu, walikwenda maswahaba wake wakarudi wakamwambia Musa, si hatutaingia kule, si hatuingii kule maadamu kuna mijitu, kuna mtu anakula breakfast mbuzi. Mbuzi ndo walikuwa hao watu. Mimi nilishuhudia mtu anamaliza kuku mbili asubuhi, ile chupa ya vikombe 12 ya chai, mikate 6 pembeni pale Bwiza. Kwa unamtazama mtu, unatizama unasema huyu akinikamata hapa anatupa mshimo. Kuna watu walikuwa, sisi leo tumekuwa vitu vifupi vifupi. Kuna mtu alipima meta zake 4 kwa urefu, anakanyaga ardhi, unautizama mguu unasema hawa ni binadamu, lakini wote Mungu amewapeleka wapi? Allah amewapeleka wapi? Ndio maana usigambi kifua chako. Kuna wasomi wa Kifaransa, usifikiri Kifaransa ni aya. Maana ikiwenda wazimu wako ukipanda, wewe ndio unaonekana ulizaliwa kwa Francois kule Holland, mule mnyumba yake. Bwana, hivi vyote acha. Acha turudie kwa Mungu. Mambo yote yanataka hapa msikitini. Uislamu utaendelea mfumo gani? Allah atatufikisha wapi? Na akituuliza juu ya Uislamu tutamjibu vipi? Na tulainike vijana, tulainike, tuuoneshe Uislamu. Uislamu hapa katika hawa nyangarakata wengi wanapita, watu tupite, tunaonesha Uislamu. Mimi ni Muislamu, alama za Uislamu tuzitafute, tumakofea wakati mwingine tuvae, wakati mwingine leo mimi natia kanzu yangu tuvae. Uislamu uonekane hapa. Uislamu ni nuru. Jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Haki iko wazi ionekane hapa. Ikiweza kuonekana tuambie hawa watu bana, wewe sikia nikwambie, njoo hapa. Ikaa kwanza hapo. Unasemaje kuwa Muislamu? Wewe uone kama huko ni kuna wenda wazimu. Kuwa Muislamu wewe bwana. Acha hayo mambo. Si tuna Mungu aliumba mbingu na ardhi. Tuna Mungu ambaye anatufisha, anatuhuisha. Bwana, huku kuna haki, dhulma hakuna. Haya ndio alikuwa mazungumzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwambie rafiki yako, mwambie jamaa yako, muinterese na dini yako ya Uislamu, muoneshe tabia yako nzuri, muoneshe utu wako. Dunia inalia baada ya amani ya Uislamu kukosekana, watu wamepotea kabisa, Waislamu wamenyamaza, na tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Juhudi, jitihada, kazi itendeke uwani kwangu, barabarani, kazini kwangu, kila sehemu kwa ajili yake Rabbul Izzati wal Jalal. Allah utukuze Uislamu ya Rabbi. Darasa langu Waislamu katika jioni yetu hii ya leo litaambatana kidogo kidogo na magonjwa, kisha nitalitolea wasia mzuri sana, magonjwa ambayo yako duniani, magonjwa ambayo yako duniani. Bwana, ile jamaa haitaona kiweka hapa haitangu. Fara. Magonjwa ambayo yako duniani Waislamu hivi sasa ukitizama Waislamu wapo, lakini Uislamu hakuna. Sio hivyo jamani? Si ndio tunasema hivyo? Waislamu wapo, Uislamu umekwenda. Nini Muislamu? Uislamu sio jina. Uislamu sio jina. Uislamu ni kazi na matendo. Uislamu ni msimamo. Uislamu ni alama. Uislamu ni alama. Uislamu ni alama. Hutoingia mtere kucheza mpira bila kuvaa jezi. Mimi nadhani ni hivyo. Hautaingia bila kuvaa jezi la Uislamu. Na jezi ni aina nyingi. Roho yako iwe nzuri kwa nia nzuri. Nataka kucheza mpira. Nyumbani kwako huo umetayarisha vizuri. Uislamu bila Waislamu. Tunakula nyamafu. Hapa alitangaza kuna ng'ombe ilikufa. Si walisema leo sasa? Sheikh anasema eti kuna mnyama alikufa. Ni mnyama gani? Sio nguru. Juu nguruwe angetutangazia Sheikh. Ni tembo ilikufa. Mimi sijui. Waislamu ilikuwa tembo. Ng'ombe. Kuna mnyama alikufa watu wakae hange. Maana alikufa hivi iko anapita mjini. Wakati itawekwa nidhamu ya sheria ya Uislamu, Wakati tutakuwa tumeinuka na nguvu tumezikusanya pamoja, tunataka makafiri wale halali na Waislamu wale halali. Na hii neema tulikuwa nayo, ilikuwa kila mtu zamani, hata wazee wetu, ilikuwa hata mkafiri akitaka kuchinja kuku anatia mkapu, anabeba kwa mzee mmoja Muislamu, ndo anachinja, inarudia kule, alafu inatumwa. Hii ndio mambo sijui hapa Bukavu kama ilikuwa hapa kwa wazee, lakini fasi nyingi, hii ndio mambo ambayo iliyokuwa katika Uislamu. Kwa hivyo kumekuwa Waislamu, Uislamu hakuna. Uislamu hakuna manyumba yetu, Uislamu hakuna kwenye tabia zetu, Uislamu hakuna katika uhai wetu. Haya ni magonjwa tutakwenda tunayaonesha kila wakati, magonjwa ili tupate dawa. Bwana, kama wewe hujataka kuishi Kiislamu, unataka kuishi aje? Wewe haujataka Uislamu uwe sheria ndani ya maisha yako, Uislamu uwe kataloge, Uislamu useme ndani ya biro yako, Uislamu useme ndani ya RDC, Uislamu useme katika safari yako, katika masomo yako, katika uhai wako. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumuogopa, na watu waishi mpaka kufa. Wewe umeuvaa Uislamu, uko nao, umeuvaa Uislamu, alama zake, upendo wake, nuru yake. Uislamu ndugu zangu hautabakia jina tu. Jaa alislamu gharib wa sayaudu gharib kama jaa. Uislamu unaonekana ni ugeni. We huko mizilma, maana ni wale tu ndo Waislamu. Mimi naambia jana walitufungia pale ku frontier, tunakuja tukachelewa kuingia mpaka inakuwa karibu saa 1, wananchi wakatomboka pale sana. Tukatishwa, tukakaa mbali kidogo, sema acha tukae. Lakini umma wa watu, ila wale ni Waislamu. Baada ya juhudi ambazo mlizifanza humu ndani, mwenyewe mlifanza hizo juhudi humu ndani, tulikuja tukaitwa, akasema bamizilma. Tulikuwa watu wani, bamizilma bana baita bamizilma. Sasa majina yetu hatukuitwa tena, tuliitwa bamizilma Waislamu. Kilichofanya tuitwe bamizilma Waislamu, labda tulikuwa tumeileta nuru ya Uislamu. Tulitoka wane, walipelekwa watu pembeni, pisha bamizilma, akawa mkali kidogo, pisha bamizilma, pisha. Sasa bamizilma, wao watu wote wako hapa karibu 17, hakuna mwingine mwenyewe tutavuka naye na yeye atajiita bamizilma, hakukuwa yoyote, tulikuwa wane. Na saa nyingine alikuwa naye akaona mimi hapa niita bamizilma, mimi nitasema haya hapa bamizilma balishaonekana. Hii ndio nuru ya Uislamu. Niliwapa kisa siku moja cha mwanadini, nilikutana naye Ngozi, shekhe alikuwa anauza vitabu. Niko nazungumza haya, akanambia shekhe, hayo unazungumza kweli, mimi nimesafiri na vijana wangu hawa wawili njia ya Tanzania, nilikuwa nimeweka nuru ya Uislamu, vazi langu la Uislamu. Tulipofika sehemu na vijana wangu hawana ile nuru ya Uislamu, tulipofika sehemu pale restora ili tule, niliingia mimi nikawa na shida kidogo ya choo, ndo anasema, nikaomba jameni, bwana muhudumu mnamfahamu wale wa serviteur, sawa? Wanaitwa muhudumu serviteur, samahani nionyeshe kwanza toilet kidogo, nikaingia. Wakabaki wale vijana pale wawili, mzee akamwambia kutweni mnatuma chakula kidogo. Mzee akaenda haja. Wale vijana walipotaka kuanza kula, palikuwa mwenzao yuko anakula ugali wa mahindi na nyama inavutia. Mhudumu akaja, serviteur, kawauliza bwana, niwasaidizeni nini? Wakasema bwana, hii chakula nzuri, tusaidie hii. Mhudumu akaenda akaleta sahani mbili akawawekea wa vijana wa Kiislamu, wakawa wanateremsha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mzee alipotoka choo naye akaja akasogeza kiti, akamwita kijana, njoo njoo na mimi unisaidie. Kijana akaja, shikamoo mzee, marhaba. Mzee, nikusaidie nini na wewe bwana? Nisaidie hivi, mwasaidia hawa vijana wangu, naona hii mboga nzuri sana. Yule akamwambia, samahani mzee, hii naona ni nguruwe, mimi naona wewe ni Muislamu. Vijana wawili waliinuka wakamkamata mhudumu. Hamkawiagi, si mnajua unatulisha nguruwe.
Utatapika mara ngapi? Itakuwa ngumu zaidi. Mzee akaamua shari, acha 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 kupigana. Bwana wewe umewapia mzee, mimi samahani mzee, mimi wewe si unaona wewe nimekwambia, au mimi nimeona kama sio Waislamu. Mhudumu akawatoa Waislamu ndani ya dini ya Uislamu. Mzee akahukumu kesi. Waislamu benye tunaambiwa utavijua siku unaanza kuvifata. Kama hujavifata utakuwa tu mpinzani mpinzani hivyo hivyo, mkorofi mkorofi. Kuna wakati wengine hatujakukatalia kuchanganya manguo yako, lakini kuna wakati mwingine inabidi uweke alama za Uislamu. Acha leo nifanane na wale wafasi wa Nabii, acha leo nioneshe nuru na mimi niweke. Siku hizi wanakaita aka mpaka wakakatukana wakakaita kala mchele, manake kanawekwago saa ya kula mchele tu. Hapana, haka lengo lake sio kala mchele wazee, haka lengo lake ni nuru ya Uislamu. Hakavuliwi hata mbiro ya mtu yoyote. Naingia nako bonjour chef, bonjour, na aka kako, lakini kepi unaweka kwanza nyuma, bonjour chef, bonjour, kimaliza ndo unaweka. Kwa hivyo vijana, les intellectuels, ujuzi wa elimu ndani ya Uislamu ni kuuonesha Uislamu, ujuzi na msimamo. Mkitizama masiti ya wenzetu Waingereza, mkitizama masiti ya Ulaya, mnawakuta wasomi, lakini unamkuta msomi unapenda labda ndevu kubwa, afu unakuta msomi kofia kaweka, unamkuta ni bahari deba zenye umoemo, hakuuzima Uislamu. Kwa hivyo Uislamu hatutauonesha kupitia sura za uporo, tutauonesha Uislamu. Madam tia kidogo tutoke, madam tia kidogo tutoke, nani vaa kidogo sharia, tutoke twende harusini. Wamama hata kwenye harusi zetu waonekane wamevaa Uislamu. Sasa leo tunakwenda kwenye maharusi, sisi wenyewe waporo wenyewe tuliinvite, wanatumeza na sisi hatuna alama, na sisi tena tunamezwa, na kesho tutaambiwa si wote Bwana sifiwe, amen. Itika vile vile, unajua wako na nguvu. Amen, amen. Tunamezwa kwa sababu Uislamu, Waislamu wapo, Uislamu hakuna. Ndo hii maradhi, niko nataja maradhi. Uislamu hakuna, ila Waislamu wapo hapa. Kisema tunagabula kanzu, tunagabula kanzu, mekwa wa mizilma pataja hapa. Naona kwa mizilma. Wallahi na mimi nakuwa mizilma she, wallahi nakuwaga mizilma vraiment. Sasa Uislamu uko wapi? Haya ni maradhi ya kwanza ndugu zangu katika imani. Ni ujumbe mzuri sana ambao ukiyaona magonjwa utajitahidi kuitafuta dawa, na dawa tunazo mkononi. Tuko na madawa mkono, tuko na dawa, dawa ambayo unayo. Nataka sasa Uislamu, Muislamu tuingie kwako. Kuna nyumba unaingia hakuna Qurani. Hapa Bukavu zote zina Qurani, alhamdulillah. Si kweli jamani? Hapa Bukavu zote zina Qurani, sio zote. Kuna nyumba unaingia hakuna Qurani. Kuna nyumba ya Muislamu unaingia hakuna mswala. Banduku yangu, tafuta ile mulago, tafuta, hakuna mswala. Haki hakuna swala. Kuna nyumba unaingia hakuna sibha, tasbih. Kuna nyumba unaingia Uislamu sede zimejaa, lakini ungesema she pumzika kwanza pale, ukakokota ya kwanza hivi ukaweka, utasikia mwenyewe kuna kitu kinakuja, unasema ya laitani marefu haya, acha nishanje, unazima, acha niweke ingine. Zimejazana za majambazi wa dunia, jambazi huyu, jambazi, kila jambazi na dhikri zake, lakini unazikosa nuru za Allah tabarak. Sasa haya yote tukosoe gari zetu Waislamu, tuingize alama za imani. Gari za Kiislamu, bandika alama za Uislamu. Leo gari zinapita hapo, unaona zinaandikwa Yesu ndo njia, sawa? Gari inapita inaandikwa Yesu ndo jibu. Sasa unajiuliza, Mungu naye ndo ulizo? Yesu ndo jibu, labda Mungu ndo ulizo, sawa? Unachoka, unaona inapita inaandika verse moja ya Biblia. Zetu Waislamu zinataka alama ya imani, zinataka tuuoneshe Uislamu. Haya ni maradhi, tiba ipatikane. Tunataka Uislamu uonekane.
Jina limoja lifupi liandikwe pale, Uislamu hapa utoke. Tuvitu kama uto, watu mnakwenda Uganda, mnakwenda Kampala, mnakwenda wapi, inalazimika wafanya biashara wakati mwingine leteni, bwana wewe unakuwa na gari, ilifo nibandike hapa, leta $3. Wewe una gari, acha nibandike hapa. Hii ni alama ya Uislamu. Hapa tunataka tuingie barabarani, hatutaki tumalizie hapa hapa, tuingie barabarani bule maotokolabu zuri kwa niaba ya Bukavu hii, tuone mabadiliko. Kaka andika hii otokola, hizi gari zimeandikwa, inafika fasi ni Muislamu. Jana mimi niliona raha sana katika watu walikuja kutupokea pale boda, alikuwa ndugu yangu kaka Isa hapa, jina mnamzoea nani? Kaka Omeri. Kaka Omeri alikuwa pale katika watu walikuja kutufanyia nusra pale. Saa gari lake liliwasha mataa kwa mbali, akawa amesogea mwenyewe, alikwenda kumpokea, akaja kule, wanamuuliza ni nani ule, kwa sauti kali. Ule akajibu akasema, si ni ule papa mizilma wa mastation. Mimi niona raha sana. Ni ule papa mizilma wa mastation pale, mizilma, papa mizilma, alama ya Uislamu, amekuja kusove Waislamu. Waislamu tutanyanyaswa kama hatukubadilika. Na gari ya Uislamu uipite, ukiona unasema bila shaka hii gari ni ya Muislamu, hii gari ni ya Muislamu bila shaka. Gari imeharibika fasi, bila shaka hii gari ni ya Muislamu. Bwana, hata kama hautapenda kutembea na aka kajamaa kila saa, lakini kwenye kashakoshi kako umeweka, bwana, hapa elfoni niweke teni hapa sasa, labda nakuwa mbali kwenye Bukavu, wananizoea kunijua, mimi hapa hawanijui tena. Kupitia hii shahada hii, saa nyingine watajua hata mauti ikinidiriki Muislamu kafariki. Aksida jameni, tukaangalie haku watu wanavala makanzu, Waislamu wote wanakuja. Tukatizame hapa kuna Waislamu. Uislamu ni umoja, ni dini. Hamkumtoa Mtanzania alikufa mahoteli hapa, si mlimchukua? Kuna Mtanzania alikufa mahoteli hapa, nipeleka mauti na ilikwenda juu ya shahada hii. Aisajili kaka hapa otokola nzuri nzuri, tuwasaidie Waislamu wazibandike vizuri vizuri bana. Bandika hayo kwa pale, bandika hayo kwa pale, ioneshe ile gari boda wapi ni ya Uislamu. Hapa tutakuwa tumeutangaza Uislamu, uingize ndani ya ile redio kwanza. Leo iko inapita barabarani, CD moja iko inasema kule kwetu. Alhamdulillah, kama CD ambazo tunazozitoa wallahi na washuhudisheni, kuna sami nakaa Mporondo anakuja kunipa mkono, wanatusikiliza masede yetu waporo wanasikia sana. Siku moja nilikuwa natoka sijui safari gani, niko airport pale ya Bujumbura, ndio ningali naegesha pale, kuko wale wa agent wa douane kidogo, mama umoja mnene sana. Sasa nilisema alinisogelea, lakini ana kigudi kikubwa sana. Akanambia jambo she. Kaambia jambo mama, habari yako? Unisikizie na kuita she, mimi nisikia bana kuita she. Eske wewe njoo ule she pale kujabe? Nikamwambia njoo mi. Oh, Yesu akubariki she, Yesu akubariki. Nikapewa dua ya Yesu kidogo. Maana nikajiuliza na mimi nikaambia sawa mama, sawa, na wewe ubarikiwe na Mungu. Lakini nikataka kujua Yesu anibariki kwa nini? Akanieleza she, vraiment mimi napata CD zako, niko nazo hizi. Sasa mimi natia. Vraiment mimi siko musulman, lakini nasikia nafarijika. Mafundisho yenyewe unasema nasikia nafarijika. Waislamu tufanye dawa, tutangaze neno la Mungu. Sio aibu kwenda Mtume alikuwa anakaa na Mayahudi na yuko anawaambia, sio mpaka umwambie mtu awe Muislamu. Mtume anawapa mawaidha Mayahudi. Wakina mama nimewaambia, iko siku mtaniletea waporo wa mama waingie kule wakae, tunazungumza, wawe ushungi kidogo, neno ya Mungu tunazungumza, neno ya Mungu tunazungumza bila tatizo lolote. Ndio maana Waislamu tujue magonjwa. Magonjwa ni Uislamu. Sisi ni Waislamu, lakini Uislamu hatuufanyie kazi. Weka kwanza CD ya Qur'an, tena pandisha nyangarakata ndo zinapita hapa barabara, du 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 du. Kuna nini sasa? Na wewe unaweka au billahi minash shaitani, kila mtu anageuka ndugu yetu huyu.
Ndugu yetu huyu, mashaallah, huyu ndugu yetu yuko anataka tupunguze kwanza mizimu na haya mashaitani katika ardhi hii ambayo ni halali kwa Waislamu kuifanyia kazi na kuambia Uislamu ndugu zetu waujue, wana haki ya kuujua. Kuambia bwana, si tuko hapa tunakuja kuambieni Uislamu. Wa Jehova hawagongi milango yetu. Wa Jehova na mashakoshi si wanagonga hodi, jambo, Bwana Yesu anasema mimi nipite hapa. Ha, toka toka kule, toka, mimi sio wa Yesu. Basi anahubiri. Waislamu, haya ni maradhi na tiba yake ni kufanya kazi. Udogo wetu, lakini tukifanya kazi, Allah anasema waqul i'malu waqul i'malu fasayara Allah, fanyeni kazi Mungu ataona. Fanyeni kazi, programe ipo, ni tunabandika na sisi vyetu kidogo kidogo. Bwana weka hapa, Bwana sema hivi. Fanyeni kazi. Mikro inakaa saa moja pembeni, anazungumzwa Mungu, mmoja atasikiliza. CD umechukua mpe na yeye bwana yake kwanza pale usikilize. Sisi tunasikia vyao, si tunashinda mkwaya ziko zinatuzuia. Sikiliza kwanza ile, uisikilize kwanza, walitupa mahubiri na sie leo kumoske. Isikilize tu, mimi siyasema ukuwe mizilma, isikilize ile CD. Kuna CD siku hizi zinakuja za kuona. Kama kuna CD moja ya kuona na Wakristu wanainunua kwetu Bujumbura, hii CD ya siku za uhai wa binadamu, na Wakristu wananunua, wanasema bwana vrema unatupa message yenyewe inatugusa si wote. Si kwa sababu tulipata filamu, tulipata mafoto yenyewe yanaonesha binadamu anavyotoka duniani, anakaa na yeye anapata taathira. Waqul i'malu wajahidu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillah thaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya. Mbona mkiambiwa mfanye kazi ya Mungu mnakuwa wazito wazito? Mumeridhika na dunia? Mbona dunia ni bure? Infiru khifafan wa thiqalan wajahidu fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Tokeni mkiwa wazito, wagonjwa na matatizo, tokeni, na mkiwa wepesi, tokeni mkaifanye juhudi ya kazi ya Allah tabaraka wa taala kwa mali yako itoe. Nataka kwenda Kadutu, kama ni Bagira, kama ni wapi huko mapori, toa mali yako na nafsi yako itoe, tukamtumikia Allah tabaraka wa taala. Waislamu tuna mengi tunafikiria, tuungane na Uislamu na Waislamu, turudishe hadhi ya Uislamu pahala pake, irudie. Tupambane na wewe, turudishe hadhi ya Uislamu. Ni mambo mengi yapo, majukumu mengi, insha Allah mtayaona ni mengi sana. Alivyowatuma maswahaba Mtume sehemu mbalimbali, akaacha tutumane. Tumetumwa na wewe unatumwa na yule anatumwa. Ukimwona anakwenda, muombee dua. Wale wako kwenye juhudi ya dini waombee dua. Wale wamemuona Mwenyezi Mungu wanakwenda kukokota nafsi zingine, wawekee dua, wainulie dua, ya Rabbi, warahisishie wale mabwana na waona barabarani wanakwenda, ya Rabbi Allah, wanakwenda kukusudia labda nyumba fulani, au wanakwenda kumkusudia Muislamu fulani, au asokuwa, wallahi wawekee dua ya Rabbi, ili sote tukusanyishe umma na watu waingie ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi makundi. Waislamu, nataja maradhi mengine ambayo yapo, Qur'anun bila hukm wa hukmun bila adli. Hivi sasa tuna Qur'ani ambayo haina kazi, tumebakia na kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho hakina kazi. Haya ni magonjwa mengine, kazi yake ni kukiremba hapa msikitini. Maimamu aliyejaliwa sauti nzuri, mashaallah, anatusomea tunaswali vizuri. Aliyejaliwa sauti mbaya anatusomea tunakunja uso, yule naye sibamutoshe salisha saba bazee, manake ndio imebakia tu hivyo tayari hapa hapa, saa nyingine twende tu vile. Kwa hivyo iheshimishwe hii, Waislamu, Alqurani haina hukumu tena. Vipi tutaiweka? Anasema Allah, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Atakayepuuza hichi kitabu Tutamfufua kipofu, tutanusurika wazee. Mimi naona kazi ni nzito. Tuingie katika hukumu ya kufufuliwa vipofu. Atakaye kipuuza hichi kitabu, a'rada an dhikri, atakaye kipuuza hichi kitabu, tutafufuliwa vipofu. Alafu tutalia yaumul qiyama, Allah umetufufua vipofu kwa nini? Allah anasema hivyo ndivyo ulipuuza Qur'ani, ilikujia ukapuuza Qur'ani. Waislamu, Qur'ani hivi kwanza angejalia Allah tabaraka wa taala, moja ya kutukuza ni kutukuza majalisul Qur'an, masomo madogo madogo ya Qur'ani. Waislamu kaeni, wazee walitusomesha sisi, ilikuwa mauani, mzee uani kwake ndo anaweka madrasa igana tu alif fathatin alifu kasiratin alifu dhamete be fathatin beka tuna basi tuimbe. Mwisho akichoka mwalimu hana vingine vya kusomesha, wakati huyo mnakula fimbo. Unajiuliza zimetoka wapi hizi fimbo? Maana hana zingine. Kwat kwat, yalla yalla, mmesoma vibaya, rudieni tena, be fathateni be, mnaimba hivyo. Kumbe ndio mwisho wa mustawa wa ilmu ya maalim, ndio mwisho wake, hana vingine virefu. Na huku anapata kheri za wazee, wanaleta 200, wanaleta 50, wanaleta, amechinja mzee kuku, anaweka mbakuli, anapeleka kwa yule muallimu nas mwenye kuwasomesha watu kuielewa kheri. Lakini leo mwalimu wa Qur'ani anavaa kanda mbili ya rouge na vert, tena Waislamu wanapongeza. Watu bado tunaneemeka, makosa yakoselewe. Na haitoshi, mwalimu anapanga mefika sura gani? Fika wasamai dhati alburuj. Haya, baba yako ataleta uji, natumwa uji juu, kuna buruji pale, maana yake ni uji, utaletwa uji. Uji anatizama hapa kuna neno linaitwa mbuzi, baba yako ataleta mbuzi, na hili neno maana yake mkiswahili sio mbuzi. Watu walisoma. Sasa leo maendeleo yamekuwa, mashehe wapo, walimu wapo, wanaitukuza Qurani, lakini kumuweka mtoto bila kumsomesha Qurani atakuuliza Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Ndio maana tuifanyie kazi Uislamu uwe. Hatutaki mtu kuishi hajui Qurani. Labda nyie wazee wenyewe mmeshazeeka mtajijua, lakini generation mpya, hata musikitini, madrasa kwenye ziko, visomo vya jioni, watu waimbishwe, vyote hatuvijui. Tulikuwa na kipindi kwetu tunafanya sisi mashehe, tunakaa nasimama hapa kijana wa kawaida, ili tuwasaidie wazee wajue na wenyewe Suratul Fatiha. Anatusomesha Bismillahir Rahmanir Rahim, na sisi ndio tunaitika kwa sauti kubwa kama wanafunzi, ili tuvute watu wasiaibike. Juu kuna watu tukiulizana hapa kazi itakuwa. Tukiulizana hapa, mtu simama usome Suratul Fatiha, kazi ipo. Na we kujipa muda wa kusoma hutaki. Kumbe kunakuwa fursa za watu wote. Funga mlango wa msikiti hapa, tunataka kusikili kuitika dakika 10 15. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anasimama mtu mmoja hapa na sisi mashekhe tunakaa Arrahmanir Rahim, tunaitika Arrahmanir Rahim, Maliki yaumiddin, Maliki yaumiddin, kuwasaidia wale wenzetu waweze kupata faida, asituulizi Allah tabaraka wa taala hilo suala. Na hii harakati Waislamu iwe katika programu yenye itailazimika, iimbwe iimbwe, elimu iingie. Andika hiyo kaka. Mwezi wa Ramadhani wanajazana Waislamu, si ndio wengi humu jameni? Kabla imamu ya kukimiwa swala ya al-ishai, watu wote kwanza wakae tuimbe. Inaandikwa kama ni alhamdu kwa herufi za kizungu, tayari watu wote wapewe, kwa sababu kuna wazee hawaelewi vizuri, kuna wazee ni tatizo. Nitaleta akipenda Mwenyezi Mungu tu vitabu tumeandika kwanza Qur'ani kuanzia alhamdu mpaka idha zulzilatil ardu zilzalaha, tunakuwa tu vitabu tudogo.
Kila mtu anakuwa nako, tunatonda sisi yote kabla swala kwa dakika 10. Anapita mtu mmoja mbele, na sisi mashekhe na mimi natonda hapo, anatusomesha ili tuone kama itakuwa njia ya kusaidia basi hata Qurani ipate uhai. Na wewe mwenyewe bana, mi viesa mi bataona niko nasoma pale, mwalimu yuko ananisomesha alif b, me wewe tukuache, tutakuwa tumeharibu. Kwa hivyo itakuwa programu insha Allah, kaka aisajili aiandike, itakuwa programu hiyo itakayotusaidia. Hizi ni programu tumekuja tuzisajili, itakuja ile vitabu hapa inaimbwa inaimbwa kote kwenye tutakwenda, Waislamu wahifadhi. Hii ni Qurani bila hukmu. Waislamu, Qurani inasomwa, lakini iko wapi mahakama ya Qurani takatifu? Mahakama ya Qurani takatifu. Kila tatizo mpaka tukimbilie kwa mahakama ambazo sizo zetu. Kila tatizo tunakimbilia kwa mahakama sio zetu. Muislamu unakuwa unamwambia bwana, sikiliza, Allah anasema hivi, anakataa. Waislamu wawili wanahukumiwa na Uislamu, kusimama wawili Waislamu mbele ya mahakama ya yule sio Muislamu, hadha haramu. Ni hivyo, kitaka ni hivyo, usitaki ni hivyo. Hii ni haramu na itaishi kuwa haramu mpaka kiyama. Ukitaka ni hivyo, usitaki ni hivyo. Haya hakuyasema mimi. Afa hukmu ljahiliyat yardun, mnaridhiana kwenye hukmu ya kinyume na Qur'an. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Aya ya kwanza, mwenye atohukumiwa na Qur'ani Muislam, wewe utakuwa muovu. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimuna, kama hautohukumiwa na Qur'an wewe ni dhalimu. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna. Anamaliza Allah anasema, ambaye Muislamu hakutaka Qur'ani imhukumu, huyo ni kafiri. Tayari, sio mimi, ndio maana nimesema ukitaka itika, ukitaka acha, ni hivyo hivyo, hautageuza we juu ya Kifaransa chako kirefu hapa hauingizi. Sheria zio zinakaa wazi na Waislamu waisome Qur'an na tafsiri isomwe na CD zikamatwe. E bwana, tunataka kusoma Qur'ani leo, ni tafsiri tu. Akae shekhe hapa anasoma alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho ni kitabu hakina shaka ndani yake, hudan lil, ndio kataloge ya wacha Mungu. Wewe unakataa? Hii ndio kataloge ya wacha Mungu, wewe unakataa? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun, ndo katalogi ya wenyewe waliamini bila kuona, si sisi. Sasa wewe hautaki. Famadha ba'da alhaqi illa dhalala, baada ya hii unaangamia. Hakuna baada ya hii ila Muislamu unakwenda kuangamia. Mke na mume rudieni, nani anadhulumu? Na akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawatokuamini mpaka waridhie uwahukumu. Aya hiyo, hawatokuwa waaminifu mpaka waridhie hukumu yako ya Qur'ani. Tena wakishahukumiwa, asiwi mwenyewe atakunja uso eti mimi naona, asikunji mso utu mtu asikunji uso. Mungu kaisha sema na mtume kisha sema, hakuna tena khiari. Ndo anasema maradhi ambayo yamekithiri, kila suala lidogo ifunguliwe mahakama ya Qur'ani. Waislamu, hata kama kuna sheria haitofikia, labda hatutomuua mtu kwa kuwa daula na nchi hazitukubalii, lakini ziko sheria za kawaida, ziko sheria ambazo tunaweza tukamhukumu mtu, bwana wewe umedhulumu, fanya msamaha. Bwana wewe una haki yako, mpe. Bwana wewe una deni, kuna karatasi. Bwana ukitaka kuoa ni hivi. Bwana ni nini? Wa intanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul Mkiona kitu kinawavuruga mkavurugana kwenye kitu, kirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Bwana, mimi nataka kumushtaki ndugu yangu, lakini acha nimushtaki mbele ya Waislamu. Ndugu zangu, Uislamu una jela, Uislamu una prison. Unaona bamizima bana prison me haiti. Uislamu una jela, kaiweka wazi na Mtume kawafunga watu hawa maswahaba wakina Kaabu, Mtume amewafunga walipokhalifu vita hawakwenda. Mtume alikuja akawaingiza jela ambayo sio nyumba, akawaambia maswahaba, hawa watu tunasubiri hukumu yao kwa Mungu, asiwi mtu atawasemesha kitu, wapite mpite, wakitoa salamu msiitiki na msiwapi salamu, wasiemei kwenye maduka yenu na msiemei business zao. Hii ni prison ya Uislamu bwana. Uislamu kama watakuwa waaminifu, na ikisha tangazwa na uongozi, wewe ukijitahidi kwenda kugusa umeleta balaa, wakiugua msiwaoni. Ikawekwa hukumu, mwisho Mtume akalazimisha wake zao wakae mbali na hao watu, wake wakawatenga, sio talaka hao mpaka wahukumu. Kwa hivyo Waislamu kama tutakuwa na umoja, mtu amekataa, mimi hapana, tunamhukumu. Tunawatuma wazee mumshauri, amekataa, tunamhukumu. Inatangazwa hapa tangazo, ana haki ya kusemeshwa na Muislamu, ana haki ya kupewa salamu, ana haki, ana haki, ana haki. Hiyo inakuwa prison. Batafaa nini mie? Mimi nitasema na baporo, mumuache. Ikiendelea ile jeuri ile inafunguliwa siku moja hapa dua kwa Mungu. Mashehe wanakaa wanasema tunataka kushtaki kwa Allah tabaraka wa taala, wanainua dua kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, kisha subirini muone matokeo. Tena msubiri, mtaona matokeo. Mungu, tunashtaki kwako, tunamshtaki mja wako, kakanyaga kitabu chako, kazarau dini yako, katuonea Allah, kama Mungu wewe uko kwenye haki, Allah mchukulie hatua iliyokuwa kali ya Rabbal alamin. Ijumaa hapa inatangazwa, si jela, si prison. Kisha mnaacha mwezi mmoja, miezi miwili atakaa, lakini utaona jibu linakuja. Allah analeta jibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona haya kwa dua yenyewe mtakuwa mmeomba kwa makosa aliyoyafanya ule kiumbe. Kwa hivyo Waislamu, mimi nakuomba wewe kuzoea kuisoma Qur'an, kuchukua tafsiri ya Qur'an, kuweka kwenye CD, kuzoea hukumu. Waislamu tuchague mahakimu, tuchague mahakimu wa Kiislamu, tuchague mahakimu ambao tutawapata, tuwaite mahakimu. Mahakimu sio mpaka mji. Hapa sisi tupo hapa, sisi Waislamu tunaweza kusema bwana na bwana na bwana, tunawapeni baya, nyie ndo mtahukumu kesi zetu. Nanifuata vizuri? Nyie ndo tunawaaminini mtahukumu kesi zetu, na wakati wowote kesi itakuwa ya Muislamu na mwingine, anawaletea hao mabwana watatu wanaitwa makadhi wa jamii yetu, bila kuchoka kungoja kutoka wapi wala wapi. Tukiwaamini hawa, basi tunawabebesha imani, tunasema tumenomee baraza la kadhi, baraza la kukatakata kesi za Waislamu ziache kuendelea mbele. Mnasemaje hili wazo langu Waislamu? Mnasemaje?
Wazo muhimu sana.
Tunakubaliana hili jambo?
Inshallah.
Tumpe majukumu nani atajaribu kuipeleka katika shura, tupate kadhi wa Kiislamu, mahakimu wa Kiislamu, tuwaombe tuwaletee kesi zetu, watusaidie wao, tusiendi nje. Hata kama jamii haijatengemaa, lakini inahitajika kupata mahakama ya kuepukana na yale. Akikudhulumu mtu wanamuapishaga tu, bana alikamata, sikukamata, niapie kiapo kisha ujiombee laana, kama haukuchukua haki yangu mimi naacha. Anasimama anachukua Qurani takatifu, anasema wallahi thumma wallahi thumma wallahi, ninaapa kwa jina lako Allah, mimi sikuchukua telefoni ya huyu bwana. Allah, kama mimi ndo nilichukua telefoni, nakataa na mimi ndo nilichukua, na kuomba laana yako na mateso yako viniangamize duniani na akhera. Waislamu, kuna tribunali zaidi ya hii? Lahul hukmu Zaidi ya hii. Bwana, twala hayo, twala hayo, mimi namaliza. Alisha nilapia, tunamaliza. Hivi haurudiaji, uliisha hapa eti utaenda kutafuta solution nyuma? Hakuna, hakuna tauba. Tulifanya haya, niliwapa mfano, tulifanya haya Waislamu. Bi mkubwa alikufa, macho yako hivi, naenda kumtizama, mi sikujua kama yeye ndo alipata haya matatizo. Macho yako hivi, machozi yanatoka, wanafunga kitambaa macho juu. Daktari pale, ule daktari wa macho anasema mimi sijui hii mashine ya kuchezesha, mimi sioni nini hii solution, mimi sijui ni nini, lakini tulielewa kiapo kimemsibu. Aliishi hivyo mpaka kukata roho. Tulifanya ya pili, tukamweka ule mjeneza, jua liko juu ya mbingu ya Mungu. Anaapa iko mjeneza hii, tunaenda kuzikia, iko juu ya mbingu ya Mungu jua. Waislamu, yule bwana alikufa anasafiri hii remorke, sio remorke, alikuwa mvwatiri, ili kile cha nyuma cha remorke kililala, kikalalia ile voitiri. Alikufa yuko anasema mle ndani, hii cha remorke utakitoa sanga mpaka kwenda kutafuta vile vimagari vile vikubwa vya kuja kukivuta. Walikuja kutoa roho yake, haja kubwa ilitoka. Hapana kucheza na Mwenyezi Mungu, hapana kucheza na Rabbul Izza wal Jalal, hapana kucheza na Mwenyezi Mungu Waislamu. Ndiyo maana tunataka mahakama itaanza kidogo kidogo. Watu wamekaa msikitini, sisi tuna mahakama, tunakata kesi. Sisi tuna mahakama, tunakata kesi, tunafanya yote yanayowezekana sawa na sheria ya Allah tabaraka wa taala, kuwazoeza Waislamu warudie kwenye tribunale zao, mahakama za Qur'ani, na Waislamu wanalipa na mikataba ya kesi inafika mwisho, watu wanaridhiana. Kitatangazwa kikishakuwa siku moja Ijumaa, watu wanatangaza, wanapaka mahakama ya Qur'ani. Kadhi anaanzaga kuwapa mwenyewe, anasema wallahi Mungu usinihukumu kwa yale ambayo nimeyakata mwisho wa juhudi yangu, lakini yale nitafanya hiana kumuonea mtu pasina haki, Mungu unihukumu. Kadhi jiji anashika Qur'ani, yuko anahukumu, ninakata kesi hii kufuatia sheria namba fulani, aya namba fulani, hadithi katika kitabu fulani, juhudi ya wanachooni walivyoweka, nazungumza nasema hukumu hii iliyokatwa hivi, Mungu uwe shahidi, na muhukumu huyu bwana anastahiki kurudisha amana ya huyu bwana, na ikiwa atakataa, Allah mchukulie hatua kali duniani na akhera, na akikubali mtengenezee yake na umridhie yake ya dunia na akhera. Anasema takbir, Allahu akbar. Aliyehukumiwa anasimama kutoa mkono, anamwambia jije, Mungu akulipe mazuri duniani na akhera, umeninusurisha na moto wa jahannama. Hayo ambayo umenihukumu ikiwa ni haki, Mwenyezi Mungu atanilipa akhera, na ikiwa ni batili, Allah ataigeuza kuwa haki, atanilipa akhera. Waislamu wanaambiliana, tunaomba mahakama, tunaingiza Uislamu uingie. Natoka Bujumbura anakuja kafiri kumushtaki Muislamu kwangu, na hii ni kawaida. Wallahi, natoka Bujumbura anakuja kafiri kumushtaki Muislamu kwangu kwa valere ya pesa 70,000 kama $50. Shehe, mimi nilikusikia na ndio maana mimi naleta hii kesi hapa. Mimi siko mizilma, mimi naamini kama utatuhukumu vizuri. Waislamu, hii ni nini? Si mahakama hii? Si mahakama hii? Watakuja makafiri wahukumiwe na mahakama ya Qur'ani. Tunataka mahakama, umeandika hiyo kaka? Tunataka tribunal, kisha tunataka shura ya mahakama. Waislamu, nani atatutengenezea mahakama hapa? Nani ataendelea na hii dossier?
Itaingia kwenye shura, itaingia kwenye shura, tutaelekeza.
Na itaingia kwenye shura. Tunataka mahakama, tunataka mahakama ya Qur'ani, tunataka tuhukumiwe hapa msikitini. Leo ni siku ya hukumu. Walisema huku juu kuna sale, kuna kasale kamekaa huku juu. Leo ni siku ya hukumu, tunakwenda kuhukumiwa hapa. Tutakwenda tunawachuja wahalifu wa Uislamu. Tukipata hii mahakama, tutakwenda tunawachuja mahalifu wa imani.
Tutakwenda tunawachuja waharibifu. Mahakama itanihukumu mimi, itakuhukumu wewe, na insha Allah kuna siku hii mahakama serikali ikaipenda. Tatuuliza, mbona siku hii masiku hatuoni bamizilma ku tribunal, muko wapi? Sasa bwana, wewe unatuita tuje kufanya nini? Tuko na sheria iko inatuhukumu. Wasomi wapo, vijana ambao wanasoma droit wako wanasoma madroit hapa ya kizungu, baadaye watafutiwe njia, sio nchi za mbali zaidi, wanakwenda kufanya droit islamique. Komparaison inaingia, mahakama ya dini ya Uislamu inapata laini, Uislamu unaendelea. Semeni inshallah Waislamu, wallahi Mungu tuwekee wepesi, Qurani iweze kufanya kazi, haitadumu bila hukumu. Kwa hivyo hicho ni kitu cha ngapi tunaweka? Tumeweka otokola, tumeweka nini tena? Kwa naandika nini ingine? Tumeweka otokola za dini zisambazwe kwenye magari ya Waislamu hapa yote. Inaingia muorganisme pale, wanaona ni mizilma. Tumeweka ya pili suna suna, tunaanzia kala mchele, si ndio tumekaita? Kila Muislamu aona kala mchele, akavaliwi siku ya kula mchele, aoneshe alama ya Uislamu. Tukiingia tunaonesha, unakutana na mtu unashindwa kujua, unakutana na dada mwingine wa Kiislamu. Niliingia mji mmoja kwetu Burundi, kulikuwa mji unaitwa Rumonge. Mtoto wa Kiislamu wa kike kama atavaa suruali na jipi, atavaa saa anafanya voyage. Sheikh Awamu anaweza kuwa na kiasi fulani cha kuelewa, ndio ilivyokuwa, haiwezekani, ni aibu. Na kila kitu ni malezi. Dada, inakuwa tena mbona vitoka unakuwa unavala vile, namna gani tena? Hakuna hata ile kitu, tia hata vile ya kiamuloko, tia hata vile ya kiloko, dada, iko inakuwa tena. Ile iko inani deranger, anajua ni derangement, wakati ni amri ya Muumba Rabbul Izza wal Jalal. Amri ya Allah tabaraka wa taala itendeke. Uislamu tuwe ndani ya Uislamu, tumebakia Uislamu hauna mambo, ni Uislamu jina tu. Ramadhani wako Makristu mingi humu inaitwa Asuman, unajuaga ni Muislamu, tunachangwa. Wakongomani sawa, Waarabu waliingia hapa, waliacha majina yao. Maradhi ya tatu, ilmun bila amali. Wanachooni wanaongezeka lakini hawana kazi. Mashekhe wanakuwa wengi lakini hakuna kazi wako na hakuna kazi. Juhudi ya fikra ya dini hakuna, hakuna juhudi. Hayo yananihusu mimi, yanakuhusu wewe shekhe mwenzangu, yanatuhusu sisi wote, na sisi lazima tuwe tunajisema. Ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna ayatihi wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Mnaamrisha watu mema na mnakataza mabaya, alafu tunajisahau sisi wenyewe na tunasoma kitabu. Mungu anatuuliza, hatuna akili, hatuna akili na elimu zetu. Mashekhe wanahitaji kupata semina. Mimi, wewe, tunahitaji kupata semina zetu mashekhe. Tunapanda kule juu, watusomeshe wenye ujuzi fulani mambo yote ya kielimu. Kama tunayo makosa tujikosoe, na ya leadership, namna ya kuokoa umma ni aje, na madigrii. Nilisoma Saudia, doktora, ma faida gani? Kiarabu kirefu tu kina faida gani? Yani Uislamu huko unaangamia. Joho kubwa sana ina faida gani? Hana joho kubwa sana, lakini sasa faida iko wapi? Na Uislamu huko unaangamia hapa Bukavu. Kumbe mashehe tunolewe. Ukisema hivi wewe shekhe, ukijihisi bwana, huyu jamaa kaja kunipiga vita, huyu jamaa kaja kuniokoa, jahannama si inatusubiri na Allah si atatuuliza, na we nipige mimi vita yenyewe unaniona kosa, na mimi nijiokoe. Alhamdulillah, ndugu yangu kaniokoa na mimi bwana, kumbe hili ni kosa kama mwanadini bwana, kumbe sina kazi nafanya. Lazima tunolewe. Mipasta inafanya masemina kila wakati, uongo kweli? Si wanafanya masemina kila wakati ya kujifunza mikakati ya namna gani mambo yanaweza kupata jibu.
Waislamu, hii ni kazi inalazimika, hatutalaumiwa mashehe tu tukalie tunapewa malawama. Tuna umaskini mashehe wenyewe tunao, na umaskini tunao, tunahitaji semina 3 kwa mwaka, 4 kwa mwaka. Tunahitaji seminari zenye zitatusaidia sisi. Wewe bwana, lakini na wewe wale Miyahudi sasa ule pasta, ule papa ametoka, mmewaona wale Miyahudi? Papa saa anajiondoa, na ule papa wa mwanzo wakati alikufa, ile Miyahudi ilifanya nini? Ilikaa ndani masiku, kweli ongo? Ilikaa ndani masiku, tena hakuna journalisti anaingia, iko inajifunza magonjwa na tiba. Hatutabakia kuwa mashehe wa matumbo tu. Kaja Mwarabu mara moja, basi mimi nakuwa mtumwa wa Mwarabu. Kaja bosi na mahela yake, basi kwa kuwa ananipa hii aya sintagusa hii. Hii hapa sigusi, juu huyu bosi ananipaga ni mzinifu, hapa sigusi. Waislamu mswali, acheni ulevi. She, mbona ugusi huku? Ni aje? Hapa kuna tajiri wangu, nikigusa balaa. Hapana jamani. Haya ni magonjwa yatibiwe. Mfano mzuri uweze kuonekana kwa sisi wanadini. Tunahitaji semina, ipangwe semina, iwe siku ya wanadini kuambiana ukweli. Tujifungie kule juu. Waislamu wananong'ona nong'ona, tunajiapiza hii siri hatutatoa. Lakini bwana wewe wana kona zako bwana, wewe kama shehe tena bwana, tayari tuna nguruma nguruma huko, tunakamatana kidogo. Watatusikia chini, watatusikia, achaneni. Tunaachana kidogo, tuko huko juu tayari amenipa ngumi bwana, wewe ni shehe usimrudishie, sibabu muslim fusuq bwana. Tunateremshana, tunawaleteeni jibu, tunawaleteeni jibu. Kama jamii inavurugana na sisi mashehe tunachangia kutobanga, kuharibu. Kwa hivyo tunahitaji semina. Sijui kama ilishawahi kufanyika. Zinafanyika hapa Bukavu semina zetu mashehe walimu? Ha? Zinafanyika mashallah. Nijibieni Waislamu, zinafanyika? Hakuna. Matatizo yataendelea kwa sababu hii shura ya hao wanavioni, shura ya hao wanachooni na nani, ingia humu na wewe hausemi na mwenzako. Bwana, sasa mimi na wewe kama hatusemi, maamuma itakuwaje? Na sisi tunachangia kazi ya Mungu. Bwana, aibu zetu kwa nini zitoke toke? Kwa nini tuonekane si ndio wavurugaji? Tukae kwanza hapa tusemane. Bwana, wewe ndio unajuana na ule shehe, ni rafiki yako, tuletee naye. Wewe umwambie akuye, juu mimi nikimwita mimi hata kuya. Kwa hivyo Waislamu, hii ni njia mojawapo wanadini wakikaa chini kwa kweli wataupata msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika programu ambayo imeongezeka ya 4 hiyo. Mimi naona uandiki Idris.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ingiza kwanza wewe hivi.
Sitaweza.
Na ananambia kuna zawadi nzuri iko hapa ambayo wanaweza kugawiwa watu wazima wakajaribu, ambao ni wanafamilia, mtu nyumbani ana familia akaweka, ndio ambayo anawatizama watu wazima. Ni sede nzuri sana ambayo ameitaja. Tuna studio hapa, siku za uhai wako zinamalizika. Ni filamu ambayo ndani yake mna muhadhara wa mazungumzo ya Mungu, lakini inakwenda inaonesha kama filamu. Kwa hivyo insha Allah anaweza akawatizama taratibu, akawatizama watu wazima, akawakabidhi kama zawadi, ili aliyefanza apate thawabu. Fanza mara moja, uwatizame watu wako, huyu anastahiki. Ziko 20 tu, ni CD katika kuweka ndani hii, hata waone, hata watu waone. Kwetu wanazichezesha hata salle de video wanaweka ndani, faida inakuwa imepatikana hivyo. Ambao watakuwa wamepata itakuwa ni riziki ambayo Allah kaweza kuwazawadia, labda watamultiplie na wengine wanaweza kupata, au kwenye studio hapa, kwenye studio hii ya Kiislamu hapa unaweza ukapita muhusika akakuchapia hivyo, ukawa umepata kwa taufiki hivyo ya Allah tabaraka wa taala. Naam, tunaendelea na funzo letu ndugu zangu Waislamu, sawa na wakati. Sijui sala inakimiwa saa ngapi? Na 30. Naona tunamalizia darasa letu hapa kwenyewe kunazungumza hivi. Tumezungumzia leo yafuatayo. Niko nayatoa magonjwa ya Uislamu, magonjwa ya Uislamu niko nayatoa ndugu zangu Waislamu, niko natoa magonjwa ya Uislamu. Nimefika kwenye magonjwa niliyounda, yako magonjwa 15, lakini nimefikia kuzungumzia Waislamu kupatikana, lakini Uislamu hakuna. Waislamu wapo ila hawana ule Uislamu. Katika kuyatibu haya magonjwa tumekubaliana bila tatizo la kutengeneza otokola fulani fulani za kubandika kwenye magari ya Waislamu hapa. Hii yako Muislamu weka jua hawa ndugu zetu, ili kwanza mesaje za Uislamu tuamke kuonesha Uislamu. Halafu siku fulani fulani si vibaya Muislamu kuweka alama za Uislamu kwa wake zetu na kwa sisi kuvalia Uislamu, kofia na mengineyo. Halafu nimezungumzia Qur'ani bila hukumu, imetupelekea kujifunza namna tutaboresha madrasa za Qur'ani, na hata ingetuwezekania kuandaa misabaka ya Qur'ani hasa katika miezi ya mitukufu ya Ramadhani. Tufikirie namna tutaweka misabaka ya Qur'ani, watu sehemu mbalimbali waje, na mimi nitaleta tu vitabu tumeandikwa Qur'ani kwa lugha za Kizungu. Tule tu vitabu tutaweka kipindi hapa maalum chenye tutakuwa tunagawana sisi wote, alafu tutakuwa tunabadilishana na wale wenye kujua kidogo, na sisi wenye kujua tunakaa, anatusomesha qul a'udhu birabbin nas, tunatizama ili zile sura tuzizoee, ili kuna watu kati yetu ni wazito na hawana wakati. Kwa hivyo tutakuwa tunakubaliana hasa katika mwezi wa Ramadhani, tunasema hivi, kila kabla ya dakika 10 sala kukimiwa, watu wote wanangurumishwa kwanza, wanaingurumishwa, wanangurumishwa, iingie kwa nguvu, tukosoe makosa makosa kwa mfumo mzuri, tu vitabu tule tunagawika, au za hizi siku akishaadhini Bilali watu wanangurumisha, au baada tu ya swala, kabla ya bayani zinazotolewa hapa, anasimama anaimbisha kale kasura, anaimbisha anaimbisha anaimbisha, dakika 3 mtu anarudisha kumfuko, tunaondoka. Na hapa kwenye hukumu tumekubaliana kuiunda tribunali ya Qur'ani takatifu, mahakama ambayo hii mahakama inaanza taratibu. Inaanza kwanza na wajije wawili, watu ambao tutawaamini, tutawafanyia baya, kesi zetu kwanza tuzipunguze kwenda kule, tuwe tunazileta. Nimewaonesheni sisteme yote, viapo ndo vitatusaidia tu, kila anayesamba nitakuja mimi hiyo mahakama kuifungua. Kawaida mtu anasambaga ameshika Qur'ani anaahidi, Anasema naahidi na ninamwapa Mungu kila nitalolisema litakuwa ni ukweli, nitasamba kila nitakalolisema litakuwa ni ukweli. Tusaidie serikali, tuisaidie. Kesi yanakuwa mengi, mwisho huyu ni mwezi wa 4, serikali nakwambia utarudia mwezi wa 8. Unadhani ni hikma gani? Nenda uelewane na mwenzako, ndo maana yake. Usifikiri wanakutaka wewe ukawachokeshe karatasi, wakikulipisha mapesa mengi hautoweza. Na wewe una hukumu ya jijma. Tutaiweka hiyo mahakama, leta kesi yako inaandikwa, tutaifungua rasmi kwenye shura yenu, mshirikiane na wanadini na viongozi hapa. Turudie, tumepata mahakimu, mashehe wako, viongozi wa Kiislamu wapo. E bwana, tunataka wale watu wawili wenyewe watakuwa washefu wa mahakama ya Qur'an, na hiyo mahakama watu watakuwa wanalipa, watu watalipa pesa za kusaidia Uislamu hapa kwenu uendelee. Na kuja kufungua kesi ni $5, lipa pale, leta barua yako tuweke hapa. Ndivyo tunavyofanya sisi. Tayari mwisho wa kesi utalipa ushuru wa kesi. Mirathi haigawiwi tena. Nasema ongo kweli? Mirathi iko sawa? Mtu akifa si anakwenda lwake? Kuna mirathi inagawiwa tena? Si vitu viko vinakwenda poroporo. Watu wanakamatana, mke hajui kama ni mke tena, ndoa ilishajifia, hajui kwenye atapeleka kesi. Kwa hivyo kesi zirudie kwenye mahakama. Hii tumeiona hapa katika kuifasiri kwa urefu sana bila tatizo. Alafu tumezungumzia jambo la tatu, ilmun bila amalin. Mashehe tumekuwa wengi, hatuna kazi, tumesoma lakini hatuna faida. Mimi wewe ni fujo kwetu kwenye tuko ni hivyo. Tumekubaliana kuzitafuta semina. Mashehe kwanza tunakaa kule juu, tunafunga mlango, tunaambiana ukweli, kisha watakuja watu, kuna watu vijana wamesoma, watakuja kutupa hiyo elimu ya uongozi, si ndio mnaita mkifaransa leadership, si ndio hiyo? Wanatuonesha mihadhara namna ya kuongoza, namna ya tuandike na sisi tusome semina hizo ziwe, tujue namna tutauokoa umma. Mapasta wanafanya hayo kila wakati. Pasta iko na kakanisa kamoja anakafikisha mbali umma, kesho unaelekea. Kuna kitu wametushinda, tukubali kama wametushinda, na hata na aya zetu na Qurani ndefu. Nimesema kazi yetu hapa ni kuremba tu, huyu mwenye kuremba sana tumpende, asoremba tumgwanye, basi. Hii sio mchezo wetu na sio shehe mpaka hapa kumimbari. Pako makazi mengi ambayo mashehe wanaweza wakafanza na Uislamu ukaendelea unapanuka, lakini nyie msitusaidie kusema sema na kutusema, mwe mtusaidie kutuunga mkono tuweze. Kwa hivyo tutajifunza namna ya kuiandaa semina, na hasa hata kabla Ramadhani. Semina yenyewe tutakaa huko juu, tunaifungua semina. Jameni, mashehe, gharka inakuja, tuambiane, tujifunze wenyewe, tupate jibu la maridhawa ya aibu zetu. Kama tutakamatana na ngumi huko juu, tutasameheana, hatutawambieni. Tutatoka mnatuchokoza, shehe, mbona macho iko ruje? Mliminyana huko juu, unataka nini we? Kama tuliminyana unataka nini? Tulikuwa kukutengenezea. Kisha tuteremke tuombe dua kwa Allah tabaraka wa taala. Darasa langu ni lirefu, lakini nitasimamia hapa Waislamu mpaka muda mwingine. Mafunzo ni marefu sana, akitujalia Allah tabaraka wa taala. Na washukuruni Waislamu, namuomba Allah tusamee makosa yetu, na haya ambayo tumeyafata leo yajalie kuwa ya faida katika maisha yetu, na ahadi ambazo tumezitoa ya Rabbi tuwekee wepesi tuweze kuzikamilisha, kuziweka sawa. Allah utukuze Uislamu katika mji wa Bukavu, dhalilishe ushirikina na ukafiri, wajalie Waislamu nuru yao iweze kuinuka, waunganishe nafsi za Waislamu ziwe kitu kimoja, uondoe misukosuko katika mji wako ya Rabbal Alamina, ujalie kheri na amani ya akramal akramina, wanaokutumikia wajalie kufaulu, mujahidina ya Rabbi wenye juhudi katika dini wawekee nuru na mwangaza. Mauti wetu ambao waliotutangulia kufariki warehemu katika makaburi yao. Allah utuchungie imani zetu mpaka hapo tutatoka duniani, utufishe sisi ni Waislamu waaminifu wazuri, utuzawadie pepo yako kwa mapenzi yako ya akramal akramina. Ipokee dua hii ya leo ya Rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن